Nikukaribisha tena mwanamichezo katika sehemu pekee ambayo unaweza kupata updates mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kujiri katika viunga mbalimbali. Yamkini wewe ni mpenzi wa michezo, unafuatilia mechi kadhaa zinazoendelea kujiri katika viwanja tofauti tofauti kuanzia hapa nyumbani Tanzania, hali kadhalika hata na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kuwa hufahamu ama hujui kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea ama kinatokea kuhusiana na sekta hizo mbalimbali za michezo ambazo mtazamaji umekuwa ukizifuatilia. Yamkini wewe ni mpenzi wa mpira wa miguu, lakini hufahamu kutokana na mambo mbalimbali yanayoendelea hivi sasa kwa klabu yako, uongozi wa timu, hali kadhalika hata kwa wachezaji wenyewe na pia hata kwa wadau mbalimbali wa michezo. Basi kupitia Rich Sports tunakujuza yale yote ambayo yanajiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo, tukianzia kwa vilabu husika, wana michezo, hali kadhalika hata kwa viongozi mbalimbali wa vilabu hivyo pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, jambo la muhimu zaidi ambalo napenda kukusihi, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa maneno mekundu hapo. Ukishabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ambayo itajitokeza mara baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga kamili na Rich Sports, utakuwa ni mwanafamilia mkubwa kabisa wa Rich Sports, na ukishabonyeza alama ya kengele, basi notifications zozote zitakazoingia katika Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuzipata notification hizo, kwa sababu sisi bila wewe hatuwezi hata kidogo. Sisi ni wewe. Hali kadhalika pia, kama tayari umekwisha fanya hivyo, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tukiendelea kuwa sambamba, kwa sababu Rich Sports tunakuletea taarifa zote zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Hapa nchini Tanzania mambo mengi yameendelea kujiri. Katika mengi kati ya hayo, hivi karibuni kukuwa kunaelekea katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, huu ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, yani NBC Premier League, utakao kwenda kunguruma ama kurindima siku ya Jumapili ya Oktoba 23, 2022. Hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa tayari imekwisha rejea hapa nchini Tanzania mara baada ya kuchezea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Alhilal ya huko nchini Sudan katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, nikimaanisha CAF Champions League, ambapo katika mchezo wa hapo awali timu ya Dar es Salaam Young Africans ilitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya timu hiyo ya Alhilal ya huko nchini Sudan. Katika mchezo wa awali kabisa, hatua ya awali, timu ya Dar es Salaam Young Africans pia ilipangiwa na timu kutoka huko huko nchini Sudan ikifahamika kwa jina la Zalan FC na kuichakaza kwa jumla ya magoli 9-0, ambapo katika mchezo uliofuatia The Young Africans katika stage hiyo, endapo wangevuka stage hiyo, wangefanikiwa kwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi kama ambavyo lengo lao lilivyokuwa linataka liwe, lakini mwisho wa siku mipango imekuwa sio matumizi. Yanga wamedondokea katika kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, ambapo katika michuano hiyo watakwenda kucheza mchezo mmoja wa mtoano kabla ya kuelekea katika hatua ya makundi ya mchezo huo, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo hii walifanya mkutano katika ukumbi wa Serena, ambapo mkutano huo uliwaita waandishi wa habari mahusus kwa nia ya kuwafahamisha kwamba hivi sasa tayari wamekwisha ingia mkataba na kampuni ya shirika la watoto hapa duniani, nikimaanisha UNICEF, kama ilivyoeleza katika posti zetu zilizopita. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Rich Sports, basi tembelea katika video zetu ambazo tumeziposti katika Rich Sports, utafanikiwa kuiona taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiingia mkataba na klabu ya UNICEF. Dhumuni kubwa ni kuendelea kuhamasisha juu ya umuhimu wa chanjo ya Uviko 19 ama ugonjwa wa virusi vya corona. Hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa tayari imekwisha ingia mkataba huo, huku shirikisho la soka barani Afrika, yani Confederation African Football, yani CAF, wakiwa wamefanya draw ya kutoa timu ambazo zitakwenda kucheza hatua ya mtoano kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe ikiwa tayari imekwisha kuangukia huko. Hivi sasa klabu ya Dar Young Africans ikiwa tayari mara baada ya kumaliza mkutano wake huo dhidi ya UNICEF na kuonesha hati za mkataba kuhusiana na makubaliano hayo ambayo wameingia, huku ikiatiwa saini na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Hersi Saidi, wenyewe wakimuita engineer, hali kadhalika pia na CEO mpya Andre Mtine ambaye tayari wamekwisha saini mikataba hiyo na kuingia ubia na klabu hiyo, sio klabu nikimaanisha shirika hilo ambalo ni la kutoa misaada kwa watoto hapa duniani, nikimaanisha UNICEF. Ikumbukwe shirika hili pia lishawahi kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya FC Barcelona. Hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari mara baada ya kumaliza mkutano huo, draw ya CAF ilikuwa tayari imekwisha chezeshwa na papo hapo wakapata matokeo ya kuona ni timu gani ambayo wamepangwa nayo na kwenda kukutana nayo katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo timu hiyo si timu nyingine ni kutokea huko nchini Tunisia inayojulikana kwa jina la Africain. Ikumbukwe timu hii ya Africain ilikutana katika hatua iliyopita na timu mojawapo ikiwa ni mwakilishi wa Tanzania akitokea katika upande wa Tanzania visiwani, nikimaanisha Zanzibar, ambaye alivuka hatua ya awali na kuja katika hatua ya pili ambapo alikutana na klabu hiyo ya Africain, nikimaanisha Kipanga, mara baada ya kuichakaza magoli 7-0 katika uwanja wa nyumbani wa Kipanga, nikimaanisha uwanja wa Zanzibar pale katika dimba la Amani, mara baada ya kuruhusu kichapo cha magoli 7-0 yakiwa ndio matokeo ya jumla na kusonga katika hatua inayofuata. Hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari imekwisha pangiwa na timu hiyo ya Africain kutokea huko nchini Tunisia, ambapo katika mchezo huo utakwenda kurindima mnamo Novemba 2, 2022, nikimaanisha tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Na kikubwa zaidi katika mchezo huo, kama ilivyokuwa katika mchezo wa awali ambao walitolewa na Alhilal, klabu ya Dar es Salaam Young Africans itakwenda kuanzia nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mara baada ya hapo watakuja kurejeana nao huko nchini Tunisia, ambapo klabu ya Yanga atakuwa ni mgeni katika siku hiyo. Lakini mnamo tarehe 2 Novemba klabu ya Dar es Salaam Young Africans watakuwa ni wenyeji wakiwaalika klabu ya Africain kutokea huko nchini Tunisia. Mengi yameendelea kuzungumzwa na mengi yameendelea kusemwa, ikiwa hivi sasa msemaji wa klabu hiyo ambaye ni afisa habari pia, nikimzungumzia Ali Kamwe, ambaye bado yupo katika maombolezo ya kuomboleza msiba wa kifo cha mwanaye mpendwa, mwanaye mpenzi kabisa. Na hivi sasa shamra shamra, nderemo pamoja na vifijo vikiendelea kupamba moto zaidi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya klabu ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wanaahidi kulipiza kisasi na kumaliza hasira zao kwa klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambao hawa ni watani wao wa jadi. Lakini yote kwa yote, taarifa kuu zaidi ni tayari draw ya CAF Confederation Cup imekwisha chezeshwa. Hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa inakwenda kuvaana uso kwa uso na klabu ya Africain ya huko nchini Tunisia. Mengi zaidi yatakayokwenda kujiri mbali na klabu ya Yanga kuingia mkataba na UNICEF na tayari kupangiwa timu hiyo siku ya Jumapili walikwenda kuvaana na timu ya Simba Sports Club. Nani zaidi, wenyewe wakisema haina mbambamba. Kama Rich Sports tunakuletea taarifa zote na updates tamtam za kimichezo na wala hatunaga mbambamba. Endelea kusalia nasi ili tuweze kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo yanaendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya zitakazowekwa katika Rich Sports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika, kama tayari umekwisha fanya hivyo, basi cha muhimu na cha kukusihi ni kwamba usiache kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa ni mwanachama kamili kabisa wa familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdurazaki Omari. Nifuatilie Instagram kama Abdurazak_20.